Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV? Popote ulipo ujambo, natumaini uko safi na unaendelea vizuri. Niko pamoja na UNEGA Cédrick, mmoja kati ya watangazaji kongwe sana. Mimi hususani kabisa nimeanza kumfuatilia toka muda mrefu sana, na kabla sisi hatujaingia kwenye utangazaji walikuwa watangazaji bila shaka. Na kwa bahati nzuri nimekutana naye hapa hivi, na ningependa kuongea mawili machache madogo na yeye. Kwanza heshima zako kiongozi.
Asante, asante.
Nafurahi tena kukuona hapa kaka.
Bwana, mimi nashukuru kukutana na wewe tena.
Mzee hauzeeki.
Utazeekaje wakati kazi inahitaji kwamba tuwe kwenye gym kila siku?
Eti.
Maisha yenyewe ni kama gym.
Watu wanasema kwamba siri ya mafanikio ni nini hasa, kwa sababu ukimwona Cédrick watoka mwaka 2019 kipindi tunafanya sinema, tunafanya kazi za filamu, hatujakuwa watangazaji. Tukiwa tunaona tunafanya, tunaomba bana mkubwa Cédrick bana tusaidie bana tupite kwenye radio pale. Unaona? Bado ule ule tu. Siri ya mafanikio ni nini kiongozi?
Naam, ni kwamba katika kila kitu lazima uwe na malengo na uweze kurespect kile ambacho unakuwa unakifanya. Sababu unajua si tumejikuta kwenye utangazaji, lakini tumepata fursa, Mungu ametusaidia, tumepata fursa ya kuweza kusoma chuo, university. Lakini kutokana na hali ya maisha nchini mwetu unakutana kwamba unafanya chuo afu unaangalia kazi yenyewe haipo. Miongoni mwa vitu ambavyo ulijifunza unakuwa kukutana kwamba kuna utangazaji pia. Tumejiwekeza kwenye hii kazi na tukaiheshimu hadi leo inatuweka. Na kitu chingine tofauti na kurespect kazi yako pia, waheshimu watu, wapende watu wote, waone wakubwa na wadogo kama vile wote ni binadamu. Hicho kitu kinakuwa kinasaidia sana. Ndio.
Napenda sana, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakukubali sana kupitia kazi zako unazofanya, kutokea utangazaji wako na nini, namna jinsi unavyopresent kazi zako, utangazaji wako ukiwa kwenye kipindi mwanzo mpaka mwisho, namna gani, vipi unauliza maswali kama vile wasanii na nini, kitu kama hicho hivyo. Kutokana na experience yako ya utangazaji kwenye industry hii ya muziki na filamu kwa ujumla, kwa mtu ambaye wa kawaida hauwezi anaweza kujifunza kitu gani kutokea kwako ili naye kesho kesho kutwa awe kama vile wewe?
Naam, as I said ni kwamba mwanadamu wanasema kwamba l'homme c'est un éternel apprenti. Yaani kwenye maisha mtu inahitajika kwamba wewe unajiperform siku baada ya siku. Kile ambacho utakuwa unakifahamu leo hii, jaribu kuongeza zaidi ya pale. Unaweza ukakuta kwamba mimi ni big performer kwenye hii sekta, lakini ukakutanana na wengine ambao ni wakubwa zaidi yako. Lazima uweze kujishusha na kulearn kutoka kwao. Hiki ni kitu ambacho labda kinakuwa kinakosesha wengi vijana miongoni mwetu fursa. Utakutana kwamba unaweza ukawa the big star hapa mjini Uvira, lakini ukienda Goma kuna bigs zaidi yako. So kwa hiyo lazima ujikubali, ujiweke kwenye nafasi yako, afu ulearn kupitia experience walionayo wale wengine. Hii inakuwa inasaidia sana. Ikiwa kwamba utakuwa uko kile kitu wanasema autant, ukuwe kama mtu ambaye unakuwa unajiamini zaidi ya ulivyo, utakuja kufika sehemu ambapo haujawahi kufika. Kuna stage ambazo tumewahi kuzipanda sisi, unakutana kwamba mbona nilipotokea hii stage sijawahi kuipanda. Lazima ujishushe na ujiweke kwenye ile stand ambayo utakuwa umekuta kwa muda ule. So kwa hiyo lazima katika kila kitu mtu awe anajifunza kitu fulani, sababu dunia yenyewe kwanza ni shule, ina lessons day after day ya kuweza kutupatia. Yani ukiwa unaelewa hicho kitu lazima utakuwa unajiperform vizuri.
Unaweza wewe umekuwa ni mtu kama vile una vitu viwili. Naweza kusema kama kuna double poumon. Kwa sababu gani? Kwa sababu nasema kwamba una sehemu sekta moja ya utangazaji na sekta nyingine unafanya kama vile slam. Unaweza msanii anaweza akafanya kazi yake na ukaimba mle katika ile kazi zake. Hivi vitu viwili unawezaje kuvicombinate ili viwe sawa sawa?
Kwanza naturally mimi ni artist. Ni miongoni mwa watu ambao labda tuna siku nyingi kwenye game ya muziki wa nyumbani.
Kama kuna huu muungano wetu wa Uva Unit, mimi ni miongoni mwa watu ambao tumeanzisha hicho kitu.
Safi sana.
Nikijaribu kuangalia the first time mi kuingia studio kurekodi nyimbo inaweza kuwa kama miaka 2006 2007 vile.
Muda mrefu.
Ukijaribu kuangalia ni masters wengi wa nyumbani hapa ambao labda walikuwa hata hawajakuwa na ndoto. So kwa hiyo mi nilikuwa nina mtazamo wangu namna gani tunaweza tukasaidia sanaa ya nyumbani. Nilipokwenda chuoni nikarudi nikakutana zile zile problems ambazo artist walikuwa wanakutana nazo wakati wetu, zile donc contrainte ambazo wasanii walikuwa wanakutana nazo kipindi chetu, bado na vijana dogo zetu ambao pia wamekuja wana matatizo yale yale. So kwa hiyo nikajaribu kuangalia kwenye CV yangu, ah bwana, mbona mimi nimejifunza utangazaji, nimejifunza, nina bajeti yangu hii hapa. Afu nilikuwa ninatumika Salongo Art Media na producer
Nani? Napi, Napi Pro.
Napi ambaye ni Timothy siku hizi. Tukawa tumepata kipindi kwenye Radio Le Messager du Peuple, ilikuwa inaitwa Msanii Mix Vibe.
Okay.
So kipindi kile ilikuwa inahitajika kwamba tuweze kumsajili mtangazaji ambaye atakuwa anaendesha kile kipindi. Tulivyokuwa tumewa contact watu tofauti, tukakutana kwamba kuna walikuwa wanaomba pesa nyingi. So kwa hiyo nikaambia kampuni, mbona mimi nimejifunzaga hii kazi?
Kwa hiyo siwezi kafanya hapa.
Tujaribu kidogo, tujaribu kuangalia kama hizi pesa tunaweza tukaziwekeza kwenye mambo mengine.
Bila shaka.
So kwa hiyo nikawa nimeanza kuact kama mtangazaji pale, kama Chronica. Tulikuwa tuna rekodi vipindi pale Salongo Art Media vinakwenda kupita pale RMP. Na ikafikia muda pia nikawa naenda studioni pale tuna produce kipindi live, mambo kama na hayo. Nikaja kuangalia bwana, mbona mi kwa sekta yangu baada ya kutoka chuo sina kazi. Lakini hiki kitu mbona unaweza nikakifanya kazi. Ndo nilivyoanza kubadili mawazo, lakini kajaribu kuangalia RMP tayari kulikuwa kuna masters pale watangazaji, nikasema hawa jamaa kupitia kwenye njia yao labda wanaweza wakanigandamiza wakaniweka chini. Nikaingia Airtel pale Lukula. Tukaanza ukisukuma pale, tumesukuma game, tumesukuma game. Mwisho wa siku tukajaribu kuangalia jina aliendi kama Gift ulivyokuwa tuna nani. RMP pale walikuwa wananiita, mbona kijana ni kama ana kipaji, ni kama anaweza akafanya kitu fulani.
Kipaji, kuna kitu fulani ndani yake. Very good.
Muiteni hapa aje afanye stage afu tunaweza tukamchukua. Bado nilikuwa nina kale kakiburi ka kutoka chuoni, bwana mimi nakujaje hapa waniviringite hawa jamaa, mambo kama na hayo.
Inabidi mkataba uwepo.
Basi mwisho wa siku nilivyoona tena Airtel mambo yalikuwa hayaendi pale, nilikuwa nimeshakuwa chief, mimi ndo nilikuwa naongoza chumba cha uandishi, donc rédacteur en chef, mambo kama na hayo. Lakini nikajaribu ku account siku nikaona hapa ni kama mambo hayaendi. Ndo nilivyoendaga RMP, wakaniambia bwana, condition ni hizi ni hizi ni hizi. Nikasema bwana, kwa hiyo kwa vile mimi nina malengo ya kuweza kusave hii generation ya music, nikawa nimeingia pale kwa condition zote zile, nilikuwa nimepitia mambo makubwa mpaka niweze kukubalika kama mtangazaji. Basi nikajaribu kuobserve ile time mpaka ikatokea kwamba nimekubalika kama mtangazaji pale. Nimetangaza pale nini mpaka ikafikia muda nikawa kama principal chronica pale. Tumewasukuma vijana. Mwisho wa siku unakutana kwamba vijana ambao labda utakuwa na malengo ya kuwasaidia wenyewe, unakutana kwamba hawaelewi nini philosophy yako. Tulikuwa tunawaita walio wengi, unakutana mnaingia naye studio unasema da, mimi nilikuwa nina ndoto, ingifikia muda gani mimi niingie studio ya RMP? Ni kama umetimiza ndoto yake kivile. Lakini mwisho wa siku unakuja kukutana tena kwa event ambazo tulikuwa tunaziandaa, wale wale wasanii wakawa ni kama wanajaribu kuziwia kile ambacho nilikuwa ninakiinitiate mimi kama mimi, sababu walikuwa wamenizoea kama ndugu yao msanii, mambo kama na hayo. Basi ikawa sometimes nikawa nimeanza kama kuleft ile sekta. Na tulivyoendelea nikawa pia kiongozi wa chumba cha uandishi pale RMP, yani redacteur en chef. Siku zikaendelea mambo kama nayo, ikatokea kwamba tumeweza kuleft pale pia. Ndo kwa hiyo baada ya kuleft Tayari tuna kampuni yetu pia, tumeweza kuinitiate mambo kama na hayo.
Bila shaka. Nitafika pale. Mimi nilikuwa nataka kujua tu kipindi Mgaliki unafanya pale RMP, Unafanya unaendesha vipindi pale tofauti tofauti pale vile.
Ndio.
Ugumu ulikuwa ni upi hasa katika sekta yote kuanzia kwa viongozi pale na labda kwa wasanii, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao wamefanya sanaa ya kwetu kuwa kubwa na watu wasanii wakaanza kuelewa nini maana ya msanii, kitu gani msanii anatakiwa akifanye ili mziki wake uende mbali, bila shaka.
RMP, yani Radio Le Messager du Peuple, kwanza ni shule.
Ndio.
Ile pale ni shule. Ukiwa uko inspired katika sekta ya utangazaji, ukienda pale tofauti na ujuzi ambao unaweza kuwa nao pale, unaweza ukaongezewa kitu, afu unapata sehemu ya kujifunza mambo, unaona mambo kama na hayo. Tulikuwa tayari tumeshakuwa watangazaji, lakini tumeongezewa vitu vikubwa sana pale. Tofauti na hiyo pia RMP ile ni familia. Wale jamaa wanakuwa wanaishi kama familia, unaona. Tofauti na kwamba mambo mengine changamoto haziwezi zikakosa, sababu ni kazi ya wanadamu. Na wakati fulani tunakuwa pia tuna dreams za kuendelea tofauti na pale ambapo ulipo, na hiki kinakuwa kinasababisha kwanza sometimes mnakuwa mnaachana kivile, sio kwa malengo mabaya, ila ni kwa malengo ya kupanua zaidi pale ambapo ulipo uweze ku take one step ahead, mambo kama na hayo.
Ningependa kujua kitu kimoja katika utangazaji wako, ushawahi kujifikiria labda uache kufanya kazi, yani uache na mambo ya muziki kabisa, kutangaza muziki, kufanya interview na wasanii na nini, ulishawahi kufikiria hilo? Na kama uliwahi kufikiria, shida ilikuwa ni nini haswa?
Ilinitokea kama jinsi nilivyozungumza.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nilivyotoka chuoni nilirudi tena kuwa katika kamati ya Uva Unit.
Okay.
Nikawa pale kama katibu mambo kama na hayo.
Yeah, katibu, yeah. Mambo ya uandishi na nini?
Nilikuwa nawaambia jamaa, bana, mie nahitaji kwamba hii game tuweze kuipigania, iweze kubadilika, tujaribu kubadili mahusiano ya mtangazaji na msanii, mambo kama na hayo.
Badilisha. Okay.
Jamaa walikuwa ni kama hawanielewi.
Hawaelewi. Yeah.
Nika initiate kipindi kilikuwa kinaitwa African Show Base.
Okay.
Tofauti na msanii Mix Vibe Salongo Art Media RTL pale Lukula.
Yeah.
Nilikuwa nime initiate kipindi kilikuwa kinaitwa African Show Base.
Safi sana.
Hicho ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa ninaongea na wasanii, interviews, kupromote kazi zao, mambo kama na hayo.
Yeah. Safi sana.
Kile kipindi, for being real, kuna muda nilikuwa nachukua pesa yangu mfukoni.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kipindi kile Airtel ilikuwa na matatizo ya kutumika, hakuna umeme, hakuna sijui mafuta kuweka kwenye generator.
Yeah.
Nilikuwa nachukua pesa yangu naweka lita 2 kwa muda tu wa kipindi changu.
Yaani lazima kipite kipindi.
Lazima kipite. Alafu unajikutana kwamba umemwalika msanii akuja anakwambia Airtel pale wananiongezea. Nilikuwa nawaambia kila siku, bwana, kama una mashabiki 100 usimdharau mtu ambaye atakuongezea angalau mshabiki mmoja. Atakuwa amekuongezea kitu fulani. Vijana wakuwa wanaelewa. Paka ikatokea kwamba nikawa the principal chronica kwenye Le Messager du Peuple.
Okay. Safi sana.
Jina likawa kubwa. Alafu mwisho wa siku nikajikuta ni kama wale vijana ambao nilikuwa nalenga mimi kuwasaidia, wamekuwa ni kama wameanza kunipiga vita, mambo kama na nikasema mbona hawa jamaa mimi nawasaidia tu.
Wameanza kupiga vita.
Nikabadili namna yangu ya kuishi, hata vipindi interviews nikaanza kulipisha.
Yeah.
Unahitaji unalipa bwana, weka kitu kidogo chini, mambo kama na hayo.
Nalipa.
Nikawa nimetumika nao vile. Mwisho wa siku walivyokuja vijana wengine kama Chronicles, nikasema da, imefikia muda sasa niweze kuleft, mambo kama na hayo.
Niwaachie na wenyewe. Bila shaka.
Lakini nilivyojaribu kuchunguza kwa sasa game ilivyo, lazima kunahitajika ujuzi fulani mwingine uweze kuwa.
Yeah.
Ndio kwa hiyo nimeweza kuinitiate kipindi kwenye
Nitaka nijue kabla hujafika kule, nataka nijue shida ilikuwa ni nini mpaka ukatoka RMP na kwa sasa kuna kituo kipi ambacho umefungua inaitwa Reference Congo Reference TV Media na ni kama vile ni kituo cha radio na vile vile kuna media mle mle ndani. Nikisema media manake najumlisha mambo ya video na nini, mnaweza kufanya kipindi na mko live bila shaka. Ilikuwa ni nini mpaka ikafikia wakati ukasema mimi nataka niache hapa pour que niingie hapa hivi? Uliona kitu gani kinakosekana pale pour que uingie kwenye Reference?
Mi nafikiri kwa maisha ya kila siku tusiwe tunaona tu mabovu, ila positive things pia tuwe tuna consider.
Yeah. Okay. Yeah.
Yale yalikuwa ni malengo tu ya kutake one step ahead kama jinsi nilivyosema, yani utoke kwenye hii hatua uende kwenye hatua nyingine, sababu ukimwona mtoto wa kuku amejaa kwenye chungu ni sababu mama yake yupo chini.
Mama yuko chini.
Unaona mambo kama na hayo. Ile ni nyumba yetu, na kama jinsi nilivyokuambia, ile ni shule. RMP kweli ni shule na inapana fursa, inapana contact na ina open mind kwa sekta ambayo tuliomo ndani yake. Ni kwenye malengo tu ya kuweza kujaribu labda kutoka hapa ukamate hatua nyingine, ndo hayo tu. Na kama jinsi nilivyosema tena, kazi ya mwanadamu haikosi makosa. Mambo kama na hayo.
Safi sana. Tuko kwenye reference tayari hapa saa hizi. Pale unafanya unaendesha vipindi gani na una uko nani pale ni? Yaani nikisema zile titre zile za nani, wewe ni nani pale katika reference?
Naam, ni kwamba Reference ni project ambayo imeanza na vijana watangazaji. Kuna UNEGA Uzele Cédrick, kuna Dambo Bendera Cédrick, pia kuna Patient Chimusa Pardon ambao pia tumetokea RMP wote. Tumepata watu ambao wametuunga mkono mpaka tuka create ile kampuni. Na mimi pale ni directeur general. Yani kwa uongozi wa team mimi ndo nachukua usukani, mambo kama na hayo. Ndivyo gisi mambo yalivyo.
Bila shaka ningependa kujua, wewe ni mtangazaji toka zamani sana, umeona game toka zamani na ya sasa. Vipi, upo tofauti kati ya game ya zamani na ya sasa?
Ndio, utofauti upo. Kwa leo vijana ni professionals. Wanafanya vizuri sana. Lakini kuna mambo ya mitaa ambayo walikuwa wameacha. Unaona, leo hii kuna utofauti kati ya classic songs na hit songs. Kwa mitaa zaidi tunahitaji hit songs. Na unakutana kwamba kwa professional singers, waimbaji wazuri sana, wanakuwa wanalenga vitu viwili, ama afanye hit song ama afanye classic song. Unaona kama zile We Are The World, zile ni classic. Siku nenda siku rudi, zile songs utakuwa unazisikia tu.
Ziko pale pale.
Na kuna wale ambao wanakwenda na time, wanaji update kwa tabia zilizopo mjini, kwa needs, wanaji update kwa mind ya wale ambao wanakuwa wana benefit kwa kazi zao, mambo kama na hayo. Kwa sasa kiukweli vijana ni kama wamesahau mitaa.